Ya Turkana wamemkamata mtu ambaye anashukiwa kuwa jambazi sugu na kumnasa na bunduki na risasi. Polisi katika eneo hilo sasa wanasema kuwa wanafanya juu chini kuweza kudumisha usalama katika eneo ambalo limekuwa na tatizo hilo. Kisewa Emory na taarifa kamili.
Polisi kutoka kaunti ya Turkana wamefanikiwa kumtia mbaroni jambazi sugu katika mji wa Lodwar. Jambazi huyo alipora duka mjini Lodwar kabla ya kuelekea katika maeneo ya burudani kabla ya kuvamiwa na kushikwa na maafisa wa polisi. Katika operesheni iliyoongozwa na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana Kati, Samuel Kiptanui, na mkuu wa kituo cha polisi Lodwar, Christopher Kenga, waliweza kunasa bunduki moja, risasi, misokoto 20 ya bangi na simu mbili za rununu.
The suspect has been searched and placed in our custody and is under further investigation analysis by our men from the station and the DCI. And they will be processed soon to appear before the court to answer the charges.
Mfanya biashara ambaye duka lake liliporwa alisema kuwa duka hilo ambalo lilifunguliwa siku mbili zilizopita, huku akisihi maafisa wa polisi kuleta hali ya usalama katika eneo hilo.
Nilikuwa hapo kwa duka yangu ya Victoria Bebe Shop. Huyo jamaa akakuja akaniuliza kama niko na pesa M-Pesa, nikamwambia M-Pesa bado. Alafu akaniambia ni ati yeye ni wa DCI. Ananizungusha. Nikamuuliza shida iko wapi? Sasa akatoa bunduki akaniambia unatoka ama utoki nikue. Yangu duka ilikuwa mpya, hata ingekuwa ilikaa tu kutoka nilifungua tarehe 26.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, Samuel Kiptanui, amesema kuwa lengo la maafisa wake ni kuhakikisha kuwa hali ya usalama katika eneo hilo imeimarishwa, huku akisema kuwa hawatawacha wezi na magaidi wasumbue wakazi wa eneo hilo katika siku za sikukuu.
We have placed an elaborate and strategic measures during this festive season to secure our area of command, to ensure our members of public within the Turkana Central enjoy their festive season.
Tukio hili laja baada ya polisi hao kunasa washukiwa wanne wanaohusiwa na wizi wa taslimu pesa 300,000 kutoka kwa gari lililoegeshwa katika mji wa Lodwar wiki moja iliyopita. Kisewa Emory, TV47.